TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Ndugu zangu, inabidi tusijichukulie poa. Kwa miaka miwili mfululizo, mkoa unaoongoza kwa matumizi ya mbolea ni mkoa wa Ruvuma. Msimu huu uliopita tumetumia takriban tani 1,113,000, ndio ambao tunaongoza. Ina maana kama tunaongoza kwenye matumizi ya kilimo, ina maana tumejidhatiti kwenye shughuli za kilimo, na ndio maana ilikuwa sahihi sana kampeni hii kufanyika mkoa wa Ruvuma, lakini wote tunatambua mchango wa wilaya ya Mbinga kwenye kilimo cha taifa hili. Kwa ilikuwa pia ni sahihi kampeni hii ifanyike hapa Mbinga, kwa sababu sisi ni wachapakazi, watu wa Mbinga ni mtukazi, tunajua kuchapa kazi, tunajua kutafuta pesa kupitia kilimo. Mbinga oye! Mbinga safi! Kwa hiyo kwa kweli fursa kama hizi, nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji, aliona ni sahihi sana tuje kufanya hapa Mbinga, na mimi kwa kweli nitumie platform hii kumshukuru kaka yangu Hussein Bashe. Na kwa kweli nianze kwa kumshukuru Rais. Sekta ya kilimo imetengamaa sana. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia, bajeti ya kilimo ilikuwa takriban bilioni 294. Lakini leo tunavyoongea bajeti ya kilimo imeenda karibia trilioni 1.2. Ni kuonyesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inathamini wakulima wa nchi hii. Amesema hapa mkurugenzi mtendaji, ruzuku itaendelea mpaka 2025. Mambo haya hatukuzoea ndugu zangu, ndio tunayazoea sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, ili kufanikisha azma ya serikali ya kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo, matumizi sahihi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa lengo la kurutubisha na kuboresha afya ya udongo ili kuweza kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Kwa kuzingatia umuhimu wa pembejeo ya mbolea katika uzalishaji wa mazao, sehemu ya bajeti ya wizara inatumika kutoa ruzuku kwa wakulima ili waweze kununua mbolea kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, naomba niwasihi sisi sote ambao ni wakulima, ambao tukiwemo wakulima hapa wa Mbinga na mkoa wa Ruvuma, tuchangamkie fursa zinazotolewa na serikali kwa kujisajili katika mfumo wa kidijitali kupitia ofisi za watendaji wa vijiji na mitaa. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kununua mbolea kwa gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Ndugu zangu, pamoja na kunufaika na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo utatuwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi zinazotumika kuweka mipango ya kuendeleza wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla. Vile vile mtaweza kupata huduma nyingine kama vile huduma za ugani, taarifa za masoko na huduma za fedha kupitia kanzidata ya usajili. Kuna mikoa ambayo inatumia mbolea kwa wingi ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma kama ambavyo nimesema. Lakini inawezekana wakulima hatutumii mbolea hiyo vile inavyotakiwa na hivyo kutofikia viwango vya uzalishaji vinavyotarajiwa. Matumizi ya mbolea yasiyo sahihi yanaweza kusababisha sisi wakulima kutumia gharama kubwa kwenye uzalishaji bila kuongeza mavuno na hivyo kufanya kuzalisha kwa hasara. Katika kampeni ya Kilimo ni Mbolea, ninawasihi sana ndugu zangu wakulima, tuzingatie matumizi sahihi ya mbolea kwa kufuata ushauri wa wataalamu ili tuweze kupata mavuno tunayostahili, kama kauli mbiu hii inavyosema, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Uzalishaji wenye tija ni chachu ya kuongeza kipato kwa mkulima mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii inalenga kuwaelimisha wakulima kuhusu faida za kutumia mbolea bora kwa usahihi na jinsi zinavyoweza kuboresha kilimo na kuongeza mavuno kama wataalamu wetu walivyotueleza hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaelekea kuzindua kampeni yetu, naomba niwakumbushe wakulima wenzangu kuhusu umuhimu wa kutumia mbolea. Matumizi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa lengo la kurutubisha na kuboresha afya ya udongo ili kuweza kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Matumizi sahihi ya mbolea kwa sasa ni muhimu zaidi kwa sababu nyingi zikiwemo ongezeko la watu, Idadi ya watu ambayo inahitaji kulishwa, ukuaji wa miji na miundombinu ambayo inapelekea maeneo ya kilimo kuendelea kuwa finyu. Lakini tatu ni hamasa ya utunzaji wa mazingira kwa kuepuka ukataji wa miti kwa ajili ya kuanzisha mashamba mapya na hivyo kulazimu kuongeza uzalishaji katika eneo dogo zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuongeza tija za uzalishaji kupitia matumizi sahihi ya mbolea kunachangia kuongezeka kipato cha mkulima moja kwa moja, ukuaji wa sekta ya kilimo na